Hi family, welcome to the Lucky Mom's channel. My name is the Lucky Mom Debra Nyanchoka. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. What are the reasons that will make somebody to deny, an employer to deny maid food? Why most of the time unaona kwa mtandao people are complaining, oh, my boss doesn't give me food, I'm starving, nimekaa 1 month without food. What will be the reasons that will make these employers to deny their maid food? So I've decided to share this because maybe we don't know, but I have been in Saudi Arabia and maybe I have some few reasons which I have done research, or maybe some just happened to me and I want to share. So at least watu wajue wenyewe, this might be the reason sipewi food. And I want to tell people first that chakula, people get food because you can't work without food. Let's accept from that. Watu hupewa chakula, lakini mtu unapewa chakula diet moja tu tuseme, yani ni chakula ya aina moja kila wakati. While others wanakula vitu tofauti, they change their diet. Maybe wewe asubuhi ukiamka unapewa chapati, naitwa kubos huko, unapewa kubos na strong tea. Lunch unakula rice na kuku, jioni unakula tu maybe tena rice yenye ilibaki lunch. Nataka at least watu waelewe ni wakati gani mtu apewe food. So watu wote generally all the maids wanapewa hiyo chakula. Hiyo ni uniform ya all maids. Lakini huwa these employers, they have snacks. Wao wanakula after short while, after 1 hour, after 30 minutes, wao wanakula tu na wewe unaendelea kufanya kazi. Wewe kama ulikunywa asubuhi ni hadi lunch. So lakini wao hapa katikati wamekula vitu mingi, snacks, keki, lakini wewe upewi. I think that is why most of the maids generalize like mi sipewi food, wananinyima food. So akienda kuangalia mtu anakula keki mbele yake na mpei, na si ati ilikuwa maybe ni keki kubwa ama zile keki ndogo mingi mingi, queen cakes, watu wanakula wewe upewi, watu wanakunywa kunywa maziwa upewi, unakunywa chai rangi. So mtu anaanza kusema mi sipewi chakula, yani mpaka inabidi assume hiyo yenye huwa anapewa. So mostly unaona watu wanalia, mi sipewi chakula, wanakula nikiwaangalia, lakini unakula. Tuelewane, kwa sababu huwezi fanya ile kazi inafanywa Saudi Arabia ni mingi, lakini huwezi kuwa njaa throughout. Let's accept on this. So these are the reasons why Mwarabu anaweza kukunyima chakula. Number one, if you show them your favorite food. Oh my goodness. Ukionyesha Mwarabu wewe unapenda nyama sana, that person will be using hiyo cha your favorite dish to mistreat you, to punish you in any way. Anajua tu si unapenda nyama, atahakikisha umeosha nyama sufuria mzima, umepika hadi imeiva, saa ya kupakua anapakua yote, akuachia hata supu. Ukionyesha boss your favorite dish, atatumia hiyo chakula kukupunish. So afadhali wewe ukule tu, usimwonyeshe tu unapenda hii sana, ile je unapenda hawezi kukupatia. Atakuwa anaitumia akikosana na mzee wake, anakuja na displace ile hasira yake yote kwako. So ata displace hiyo hasira kwa hiyo nyama, hata kupea. Ukionyesha Mwarabu unapenda keki, hautaonja keki kwa hiyo nyumba. Ukionyesha Mwarabu wewe unapenda soda, utaonja. Mimi nilimaliza miaka yote miwili bila kuonjeshwa soda. But nilikuwa najipea hopes kuwa kwetu tuko na mpaka kampuni za masoda naweza kunywa home. Unaona? So ukimwonyesha unapenda hii will be the reason atakunyima hiyo chakula wakati amekasirika. Another reason, kuna hao watu wanasema food challenge. Mtu anaweka machakula kwa manguo, anaenda anafanya TikTok akizitoa, anachukua maziwa, anakunywa direct kutoka kwa fridge. Yani anafanya fanya vitu weird weird na chakula, unapost TikTok. Kuna au wamama ambao wanafanya hiyo tabia ya food challenge, kuficha ficha kwa makwapa, unaenda unatoa kwa room alafu unaweka TikTok. Most Arabs wako tu kwa simu, wako TikTok. They want to see what is going on, hao wasichana wanafanya nini. So unapata kama kuna boss mwenye alikuwa na roho nzuri, alikuwa anakupea chakula, hata kupatia tena because ame realize unaibanga wakati hayuko, unaenda kuifanyia food challenge.
So anaona ni kama ana generalize, anasema these African ladies they are just the same. Unaona? Kazi yao ni waningoje nitoke waende TikTok waanze kucheza na chakula yangu. Hiyo kitu imefanya watu wengi wananyimwa chakula. Another reason, ukikataa kupika, unajua ulikuwa unapika. Nataka ukiingia kwa Mwarabu usimuonyeshe unajua kupika. Ukimwambia hujui kupika ataamini. What you tell her is what she believes. Unless yasema wacha nikufundishe. Lakini ukikataa kupika na kuna wakati ulionyesha unajua kupika, atakunyima chakula. Huo ndio ukweli. Ikiwa unaona ukipika unaweza pewa chakula ya kutosha, pika. Lakini kama ulimuonyesha unajua kupika ukafika njiani ukaacha, atakunyima chakula. Ataona ni kama yeye ni mfanyikazi wako, hawezi kupatia chakula. Atangoja akimaliza kupika, wewe sasa umechoka, anakuambia upike chakula yako. Anakuambia nimepika chakula kidogo ya watoto wangu na mzee wangu. So mtu anaona yenyewe nimechoka na hii nguo nimeosha nyumba mzima, nimefanya kazi, alafu naambiwa nipike. But it's okay. Si umepewa chakula, si ujipikie. So Mwarabu anakuwa na hiyo hasira that she's working for you na wewe ulikuja hapo kufanya kazi. They assume that si ulikuja kunifanyia kazi, mbona ninakupikia? So anakunyima hiyo chakula. Pia ukikataa kupikia watoto wake, maybe anakurequest na unakataa, next year akipika chakula hata kupea, hata anaweza order food from outside, wakule wamalize, hata mabaki hawatakupatia, watatupa wakwambie upike, ama watatupa waassume ni kama wewe hauko kwa hiyo nyumba. So ndio unaona mtu anakuja kwa mtandao analia, anasema sijakula, wamenunua chakula hawajanipatia. Kama kuna chakula kwa hiyo nyumba, pika what is available. Kama kuna mchele kwa hiyo nyumba, we pika. Akikukataza ndio ujue mi nilikuwa na njaa nikapika akanikataza. Usiassume useme tu ameninyima na ukuje hapa kulialia, because hakuna mtu atakupea chakula hapa kwa mtandao. Ni wewe unajua ile nyumba unaishi inakaa aje. Kama chakula iko hapo, pika, usiogope. Unajua kuna wenye anaona hiyo chakula iko lakini hawezi kukwambia upike. Ukipika hawezi kuuliza. Anataka tu na wewe ufeel hiyo pain yenye imemfanya akapika. So I think those are the few reasons, and I'll continue sharing this until we get sanity. At least mtu ndiye anajua yenyewe I need to do this ndio nikule. Kwa sababu you need energy to work. So if you see there's one of the reasons unaona hapo kama ni kuanza kufanya food challenge, unaweza acha for the sake of other ladies wale wenye wanafanya kazi Gulf. Kuna zile vitu unasema enyewe hata kama unatupa stress, you can dance. Sio lazima uchukue chakula ya Mwarabu ufiche kwa makwapa, ufiche kwa matiti, alafu ukuje uzitoanishe hapa. Watu wengine wanahangaika because of that. I think we should learn from these things that are happening na zinaletea wengine shida, wale wenye wako innocent. So we'll continue sharing this until we help our sisters. Let's be our sisters keeper, let's be our brothers keeper. In case you like this video, just give it a thumbs up. You can also subscribe to this channel for more sharing. You can follow me on my Facebook page, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, TikTok, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, Instagram, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, Twitter, The Lucky Mum Debra Nyanchoka. At least we learn from one another. I love you so much. See you next time. Bye.